Kenya Police FC waliaga michuano ya kuwania kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kushindwa magoli 2-1 na mabingwa watetezi Zamalek kwenye mechi ya marudiano ya raundi ya pili ya mwondoano iliyochezwa katika uwanja wa kimataifa wa Cairo jana usiku. Wawakilishi hao wa Kenya walipoteza mabao 3-1 kwa jumla baada ya kushindwa bao 1-0 kwenye mechi ya mkondo wa kwanza iliyochezwa hapa jijini Nairobi juma lililopita.
Ahmed Mustafa alipachika kimiani bao la kwanza baada ya kuunganisha cross kutoka kwa nahodha Omar Gaba.
مجهود عمر، عمر روح له عمر، روح له عمر، جول عمر، عمر، لا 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 لا.
Nasa Alhamid aliwafungia mabingwa watetezi bao la pili baada ya walinzi wa Kenya Police kutomakinika.
مقبولة، ادي الضغط من بركة بادي، قلت اضغطوا عليه عشان يغلط ويطرد، ضغطوا عليه.
Jesse Were aliyesajiliwa msimu huu na Kenya Police FC alifunga bao katika dakika 65 baada ya kumzidi maarifa Mohamed Shobi.
مفيش تسلل وادي هدف.
Hata hivyo, Zamalek walijitahidi na kufuzu kwa mechi za makundi za kombe la shirikisho baada ya kuonyesha ushindi wa jumla wa 3-1. Kenya Police FC ilikuwa ikishiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza.
لقاء الناميبي السيد نفتال نيجونجو صافرته معلنا ترشح.